Kwingineko ni kwamba Wizara ya Afya imeonya kwamba virusi vya korona aina ya Delta vinavyoathiri taifa la India sasa vimesambaa humu nchini katika kaunti kadhaa za magharibi tangu viripotiwe katika kaunti ya Kisumu. Na kama ripota wetu Marian Nyambura anavyotuarifu, sasa kaunti ya Kisumu imepewa idhini ya kuzika miili ya watu 69 ambao hawajatambuliwa.
Kaimu mkurugenzi mkuu wa Wizara ya Afya Daktari Patrick Amoth amefichua kuwa virusi vya korona haswa aina ya Delta vinawaathiri vibaya walioambukizwa na hata kuhatarisha uwezo wa kaunti zilizoko eneo la Nyanza kuwahudumia wagonjwa.
The COVID situation in the country is still quite volatile, and we are reporting more cases, especially from the western belt of the country. Predominantly the Delta variant, which is of concern because this variant is more transmissible and probably also leads to a most serious illness of COVID-19. So we have had meetings with the Lake Region Economic Bloc leadership, and we are sharing the data, and what is emerging is that the variant is now predominantly the one that is driving this phase of the pandemic.
Visa hivi ambavyo hapo awali viliripotiwa katika kaunti ya Kisumu sasa vikisambaa zaidi hadi kaunti za Vihiga na Siaya. Daktari Amoth sasa akiwataka Wakenya kuwa makini zaidi na kuzingatia masharti yaliyowekwa kudhibiti msambao wa virusi vya korona. Huku haya yakijiri, kaunti ya Kisumu sasa imepewa idhini ya kuzika miili ya watu 69 na mahakama. Miili ambayo imesalia katika makafani kwa muda mrefu bila kuchukuliwa na jamaa zao wasiotambulika. Mkurugenzi wa masuala ya sheria katika kaunti ya Kisumu Edris Omondi sasa akiwataka wakazi kutoa taarifa kuhusu miili ya watu wengine 9 ambao familia zao hazijawatambua. Katika takwimu za leo, watu 456 zaidi wameambukizwa virusi vya korona kutoka sampuli 5626, hii ikiwa sawa na asilimia 8.1 ya kiwango cha maambukizi. Wagonjwa 7 wa COVID-19 wamefariki na kufikisha idadi ya jumla ya waliofariki kuwa 3428. Marian Nyambura, Runinga ya Citizen.